Picha wapi?
Together.
Ah, simama vizuri. Kwa picha.
Sile picha mwaruma mama wase kabona nekaba shwalingile. Bwana, si kwa sababu sisi ni wazuri wala tunatenda mema, lakini Bwana imekarimu neema yako.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Hii tumeamua ya kwamba hatutaenda mahali popote. Kama michezo inaanza kesho, inaisha Jumamosi, si tutaishi tu hapa mpaka Jumamosi. Michezo ikiisha, turudi nyumbani, pia utakuwa turudi kwa familia yetu. Hata kama na miguu tutarudi. Sisi hatuwezi enda nyumbani saa hii, tulitoka nyumbani kwa familia na hatuna hata shilingi moja peke yake. Tangu jana na leo hakuna kitu tumekula kwa mdomo yetu. Hata saa hii tukikunywa maji utapata tumbo inakuuma kwa sababu hakuna kitu kwa tumbo. So tunaomba governor, kama mahali penye yako, tafadhali sisi tulikupigia kura na tunakupenda. Tupatie opportunity yetu, twende tumalize maono yetu.
Ni Joan Chekwemoi kutoka Mount Elgon, na hata nimekaramika transport huku kule Mount Elgon kuja mchezo practice, na sasa hata venye nimekuja mahali hapa tukitaka kwenda Nairobi, hata watoto wameshafanya maneno ya kukopa vitu. Ndio tunasema ya kwamba gavana wetu Lusaka, utusaidie tu, ulikuwa umetuahidi tunaenda Nairobi, utusaidie tu tuende Nairobi, hata kweli sisi pia tuende tuchaguliwe kwenda hata national team. So tunaomba tu tusaidie tuende. Mchezo inaanza kesho saa 3 kamili asubuhi. Hilo ndio ombi langu.
Asante Mungu.
Kwa majina mimi naitwa Lydia Ndiwa.
Yeah.
Natoka Mount Elgon, mchezaji wa Bungoma Paravolley. Sisi ni wale wachezaji wa kucheza sitting volleyball, na tulikuwa tunawania kwenda Nairobi kwa trials ya national. Na tangu hapo nyuma tulipopeleka bajeti yetu kwa county, walikuwa wanasema wanatushughulikia, lakini kufikia jana county ikatuambia hatuna pesa. Tukachukua hatua hata tukaenda mpaka kwa gavana kwake nyumbani kule Kamkuywa. Tulipofika pale hatukukaribishwa kama wanadamu wengine, tuliona tu kama watu tofauti. But wakajaribu kupiga simu na PA wako wa nyumbani, akatuambia ati dakika 3, ati simu iko charging. Baada ya muda mfupi dakika 10. Baada ya muda mfupi ati ni mteja. Sasa sisi tulikaa kwa gate hapo tukanyeshewa. Baadaye wakatuambia mrudi kule Bungoma kesho asubuhi saa 2 watafuel bus wapeleke mwende Nairobi. Ndiposa tukarudi. Na venye tulikuwa huko hatukuwa tumekula chochote. Tulifika hapa jana saa 1 asubuhi. Hata hiyo tuktuk tulishindwa kulipa. Tumerudi usiku saa 3 tukalala kwa sakafu. Tulilala njaa. Asubuhi tumeamkia mahali hapa. Hao watu wanatuwepa tu, wanatuwepa tu, hata hawatuongeleshi. Na hatujakula chochote. Tumekalia pale nje mpaka tumerudi tukaingia kwa ofisi ya governor. Kufika kwa governor kuna kina madam wafanyakazi watatu wamekuja wameongea mambo mingi, wanatutusi, wanataka kututoa. Lakini ombi langu, gavana wetu mpendwa, sisi ndio tulikupea kura na sisi ndio wanadamu kama wale wengine. Tunakuomba tafadhali, baba yetu, hii ndio opportunity, tunaenda kwa national trials. Tunakuomba utupee tu hii basi itupeleke Nairobi. Michezo inaanza kesho saa 3. Twende tuchochee talanta zetu, hata sisi tutaonekana pia, tutasaidia familia zetu, hata hatutakuwa tunaomba ati tusaidie school fees. Tukitoka kule wenyewe tutajitegemea. Tunakuomba tafadhali, tusiumie hivi kila wakati tukikuomba. Tukitaka lazima tulale kwa varanda. Hapana mheshimiwa, lakini jinsi tuko mahali hapa, hatutoki mahali hapa. Wametuambia basi ati haina insurance, basi inapeleka watu matanga Jumamosi, ati basi sijui nini, na basi ni yetu, na sisi ni wana Bungoma, na sisi ni wana kaunti ya Bungoma. Tunaomba kama hii basi haina insurance, kuna means zingine gavana unaweza kutusaidia, na tutashukuru iwapo utatusaidia. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Benson Mwangala. Mimi ndio General Secretary wa Bungoma Paravolley.
Mimi jambo langu ni kwamba mimi ninapoenda kwa national team nitakuja nisaidie familia yangu, nisaidie na wengine. Hii ni national level ya kuchagua in the selection ya national level. Na ninaomba sana kwa sababu jana tumehangaika na mvua na kuna baadhi ya wenzetu wako na watoto wadogo sana. Tulienda kwa governor, tukakaa huko tukanyeshewa na mvua, tukatoka huko tukaambiwa ya kwamba tukuje huku watafuel gera kesha asubuhi gari, sisi tuende Nairobi.
Leta mtoto.
Ile hali tumekuja hapa tulilala tu hivyo njaa kuanzia asubuhi na tukalala kwa sakafa na wao watoto na huyu mtoto tukalala kwa sakafa mpaka kuanzia hiyo tulikuja hapa asubuhi tukaangaliwa tu kama kitu yenye hatujulikani, kama watu wenye hatujulikani kabisa.
Kama mtoto kama hii tunaweza lala kwa varanda.
Hadi imefika saa 8 wakasema gari ndio hiyo, wanawapatia gari waende wa fuel alafu muende. Kufika hiyo time tunasikia Karen amekataa gari, haina insurance, haina barua. Na ile hali Karen mwenyewe anajua ya kwamba ile kitu yenye tumekuja kugundua kwake, ile kitu yenye tunatoanga kidogo kidogo, hata makuku tulimbebea tukamletea na ndizi tukamletea.
Viazi yote.
Sasa alikuwa anafikiria labda ile ndizi na viazi tunamletea ndiye atupatie gari tuende Nairobi.
Haiendi matanga lakini haiendi Nairobi lakini inaenda matanga.
Sasa si matanga inaenda. Sasa tunaomba governor, kama Madam Karen ndio uliweka kwa upande wa gari asimamie gari. Sisi walemavu tumechoka na Madam Karen. Ametuudhi na amefika mahali mpaka watu wetu wengi wanaenda kukufa kwa sababu hiyo uwanja inasaidianga watu wetu wengi wa pressure, watu wa sukari, ili waendelee kuishi maisha yao, ili waendelee kusaidia familia yao. Na sasa ukiambia mtu hauendi mahali, mtu akirudi nyumbani anaenda kukufa.
Hata mimi nilikuwa nimeeseka na nimekuwa fresh.
Tunaomba governor, tafadhali tusaidie. Sisi tuende hii trials tu peke yake, tusaidie tu transport peke yake. Hizi vitu zingine sisi wenyewe tuende huko, Mungu anatujua. Tafadhali governor. Asante, sina mambo mengi. Bajeti yetu tuliandika mwezi wa pili. Na mwezi wa pili hiyo tukapeleka budget kwa chief officer, tukapeleka kwa barasa finance officer, tukapeleka mpaka kwa governor. Kuanzia hapo hiyo wakati mpaka jana juzi ndio tukaanza kusikia hakuna pesa. Na wao watu wanatoka Mount Elgon, wanatoka Sirisia, wanatoka Kopsiro, wanatoka Kimilili, wanatoka Tongaren, wanatoka Bumula na wanatoka Webuye.
Kopsiro.
Wengi sasa tumeshindwa sana sababu saa hii hata ukiambia mtu aenda nyumbani, ataenda na nini na ataenda aje?
Tokanyokwa na gari tukufike barabara.
Si hatuna mbele wala nyuma. So tunaomba governor ile kitu ya maana, opportunity yetu, asikuje apoteze maono ya ulemavu.
Na pengine.
Ile kitu yenye kuingia hapo sisi tufanye ile kitu yenye inatakana, watupatie gari. Tukazunguka hivyo, hata kuna madeni bado, hata hii watu wa nini, watu wa tukutuku. Mara bakurusie niyo mara kutoka sikie bosi nje maana hivi trials niyo hii. Unaona ba?